Lakini kusema ukweli, bahati mbaya hubamba tu mafala, na mi hushinda nikiwaambia because sahii yani unakaa mtu anakuambia "Ii, watu bado ii, Bahati amenyoa, bahati mbaya amenyoa, bahati mbaya amenyoa." Eh, bahati mbaya hubamba mafala. Alafu sijui ameedit hiyo, nani amemwambia ameedit hiyo picha mapua, yani sura yake inakaa ile haga ya kuku. Unajua ile vile kuku hukatwa, kuna watu wengi wapendi kula hiyo haga ya kuku, inakuanga iko hivi. Ah, ameedit hiyo sura yake, sijui ametumia nini gani, mapua imekuja hivi juu, anakaa tu haga ya kuku ingine. Hey, bahati mbaya hubamba tu mafala. Lakini niliwaambia huyu kijana ni clout chaser, mziki hawezi. But hizi ni vitu huyu kijana akifanya na fry, because hizi ndo vitu pia nilimwambia afanye. Niliambia bahati mbaya, do such things because you cannot sing. Hizi maclout hizi, mimi bahati mbaya na kucongratulate because these are the things I told you to do. Unajua mziki hauwezi, hizi maclout content za clout hizi nini, fanya next. Kwanza nataka bahati mbaya uedit hiyo kitu useme hey guys look, kichwa bila mwili, vuta mwili, wache tu kichwa hapo. Na sasa unajua utarudisha Madrid. Sasa ukisharudisha yani ya ukweli, rudisha sasa uweke hey, look guys, kichwa bila mwili, mlikuwa mnalipa 10 bob kuona show. Ah, just follow me and see. Nataka ufanye hizo vitu. Next utoe kichwa. Oh, guys angalieni mwili bila kichwa. Yani hizi ndo vitu zinakufaa bro. Najua na hii ndo kitu mimi husema kila mtu tu afanye ile kitu inamfaa ndo industry yetu iendelee. Sasa unajua hata hizi ma awards ndo nilikuwa nasema hizi mapals hizi ma awards zote ziupangwa, tutengenezeni kategori ya best clout chaser, itakuwa fiti. Kategori tu moja safi, best clout chaser 2025, because Kenya kuna watu wengi sana wasanii hawana kitu ya kufanya, kazi yao ile kitu wanajua kufanya ni kuchase clout. So we need a certain category of best clout chaser 2025, 2024. Najua tu acknowledge ni hizi vitu za ushebedu watu kama bahati mbaya wanafanya, najua. Lakini sasa tukiwacha tu hivi talent yao iende, because tunajua bahati mbaya ni kuchapa, sahii anachapa. Ukiona vile ameanza kuchase hizi vitu, which nilimwambia mziki hawezi, alishindwa kusaini watu. Najua hii ni kitu, si kila mtu ako na hiyo nyota. Hiyo ndo kitu watu wajui. Kusaini watu inataka ukuwe na roho tofauti. Alafu by the way nilishagundua kitu moja, watu wote wale wamesign mtu na wakaongozwa na dem, wakaleta madem zao kwa biz, sawa, label inaanguka. Harmonize lebo imeanguka, anaita watu chumbani. Baha lebo ilianguka, Poze lebo ilianguka. Unaona, yaani watu wote tu wale wamesaini watu na mambo ya madenge denge. Alikiba si mnajua pia mambo yake na madenge, lebo ikaanguka. Mari alijaribu kusaini, lebo ikaanguka. Yaani kusaini natakanga tu kuwe na akili moja independent. I think hata hiyo ndo kitu ilisaidianga Chibudi. Chibudi hakuwa anabembeleza madem na hakuwa analeta madem kwa issue zake, like alikuwa ameseparate. Sauti Sol pia ndo kwa nini ili succeed because Sauti Sol ilikuwa group ina managiwa vi tofauti, yani kulikuwanga tu na something different about Sauti Sol. Si unajua sahii tusiongee juu ya Chiki, but watu wote wanafungwanga record label alafu wanaamua kuingiza mambo ya madenge, inachapaga chini eh. So mimi nashukuru Baha, na mimi nataka kuongea na watu wa Pulse, watu wa hapa na pale na pale, tukuwe na category ya best clout chaser. Msikuwe tu mna chase clout January to December na hampati kitu. Msikuwe mna chase clout January to December hampati kitu. Mnakuwa acknowledged, huyu kijana amechase clout huku. Alafu bahati mbaya nataka kukuadvise, tafuta mtu pia anakueditia mapicha because sasa hapa unakaa tu mtu unakaa sijui unakaaje. Oh, nimekumbuka unakaa haga ya kuku. Najua. Lakini mimi huwaambia bahati mbaya nakuanga fala na wale watu hufuata bahati mbaya unakuanga tu mafala. Yaani mtu sasa anakaa hivi. Ati bahati mbaya amenyoa nywele. Amenyoa. Bahati mbaya amenyoa. Unaangalia huu mtu ulizaliwa kwa kisima. Because nashangaa IQ yako inafaa kuwa low aje kuamini bahati mbaya amenyoa nywele. IQ yako inafaa kuwa low aje?
Unajua hiyo ndo nakaa hivi. IQ, yani IQ ya watu wengine inafaa kuwa low aje ndo wa understand. So watu bado walikuwa wanasema, oh, Harmonize na Ibra wanachase kiki. Nashangaa IQ yao watu iko low aje ndo waamini certain things, because tu lazima ukuwe mtu tu mmoja wa kifedule, lazima ukuwe mtu mshamba, ukuwe mtu wa kifedule, yani ukuwe tu mtu bloody fwa kuangalia vitu zingine na kuamini hii ni kiki. Na pia kuna kiki zingine tukiangaliaga, kiki zingine zina make sense na kuna kiki zingine za ufedule, unashangaa huyu mtu alizaliwa wapi bana? Unaona zile kiki yani za ufedule, yani kiki hazina mwanzo na hazina mwisho, yani ni kiki ya utoto. But na repeat, hizi ndo vitu mimi nafurahi by the way vile siku hizi kuna watu wanasikia advice yangu. Oga nilimwambia afanye interview watu wa TikTok, akasikia hiyo advice yangu. Khaligraph nikamwambia afanye content, akasikia advice yangu. Bahati mbaya nikamwambia pia aingilie content na clout chasing, akasikia advice yangu. You get? So hakuna kitu inanibamba kama hiyo, na hivyo ndo nataka tuendelee, ndo hii industry tuweze kuseparate watu wa ukweli, watu wa shenanigans na watu wa ushebedu. Najua tutakuwa tunajua hawa ni musicians na tunawa take serious as musicians. Hawa watu as much as Bien anakuanga mtu wa ufedule, mnaonaga kichase clout. Nyashinski respected artist achasingi clout. So tunaweka hapa, hawa ni musicians wetu na tunawatambua, tumeweka hapo. Tunaweka hapa, hawa ni clout chaser wetu tunawatambua, tunaweka hapo. Tunaweka hapo, hawa ni comedians. Kama Steve anaingia kategoria ya comedian na clout chaser official, najua hiyo nimempatia. Because hata watu wanakuanga na Steve wanashindwanga kupeleka tu Steve kinyozi. So nafurahi vile vitu zinaseparatiwa, kila kitu inawekwa bahali yake, hii inawekwa hapa, hii inawekwa hapa, yani kila mtu apige shughuli yake. So bahati mbaya, I'm proud of you. Sitadanganya leo, yani nimeona hizo video zako vile una chase clout. I'm just happy. I'm just happy bahati mbaya. I won't lie, I'm just happy vile una chase clout and you're focusing na clout. I'm just happy. So kila mtu akae bali yake. Juu kijana amejaribu kila kitu. Unajua, alafu ni kama anaona pia saa hii bahati mbaya ameishiwa na maclout za kuchase. Unajua kuna clout zingine alikuwa na chasigi chasigi. Hiyo pia ndio ubaya ya clout. Inafikanga mahali hata sasa inakuwa tu ufedule, unashindwa tu kuichase yani vile inafaa. Hiyo sasa pia ndio ubaya ya clout. Yeah. Hauwezi, yani hauna new idea because watu washakuzoea. Unajua sasa hii ni bahati mbaya, imagine kwa clout zote bahati mbaya anaweza chase ni hii ya kudanganya watu wamenyoa nywele. Hiyo ndio ubaya ya clout. Unaona? Si real, unajua real tu ni real.